Niwaombe tu wafadhili, wahisani, wadau kwa kushirikiana na serikali, vyama na taasisi mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba uwekezaji katika sekta ya michezo unakuwa mkubwa ili tuweze kupiga hatua. Lakini vinginevyo kama kila siku tutakuwa tunasema tu bila kutekelezaji, na utekelezaji ni kutafuta fedha za kutosha, bajeti toshelevu. Tukipata bajeti toshelevu katika swala la michezo, mimi naamini basi sekta ya michezo kwa watu wenye ulemavu itakuwa na italeta tija kwa taifa, kama vile ambavyo timu yetu ya taifa ya wanaume Taifa Stars inavyotuletea sifa nchi yetu. Kwa hiyo na sisi watu wenye ulemavu tukiwekeza kikubwa, wafadhili wakijitokeza, wadau mbalimbali wakiona umuhimu wa kuweza kuwekeza katika sekta ya michezo kwa watu wenye ulemavu, naamini na sisi watu wenye ulemavu katika sekta ya michezo tutailetea taifa letu sifa kubwa, na sisi tuonekane kwenye ramani ya dunia.
Lakini pia bado Tanzania inahitaji viwanja vya michezo vyenye uwezo wa kuhodhi michezo kwa watu wenye ulemavu, ikiwemo mchezo huu wa soka. Kila mwaka kutokana na ligi hii kuzidi kuongeza idadi ya timu shiriki kunasaidia kupunguza wimbi la watu wenye ulemavu kuwa tegemezi au kuingia kwenye makundi ya watu ombaomba. Hivyo ipo haja ya kuwashika mkono watu hawa kupitia michezo.